Crazy Rocket now available on PMBet.
Tumekutana jana, tumemaliza hamasa. Leo tuko Manzese hapa, tunawaita wananchi. Tunataka tukate burudani. Tulisema siku ya Jumapili, Jumamosi ndo kilele cha burudani. Tulisema yule ambaye amepandisha vibei vya ving'amuzi kule Afrika Kusini, DStv, Skudu atakuwepo uwanja Benjamin Mkapa. Yule ambaye alipiga chenga timu nzima mpaka na benchi, nakwambia siku ya Jumamosi atakuwa Benjamin Mkapa. Yule ambaye amependa mpira ndani ya dakika 10 katika maajabu 10 ya dunia yupo Skudu, atakuwepo Benjamin Mkapa. Tunaenda kuweka starehe kubwa mno, na mimi leo nimefika kwa mapema na starehe kubwa mno, nina furaha mno kwa sababu jana nilikuwa nasema wameenda Uturuki kuzurura. Jana wamepiga goli 17-1.
Bora tujaziona bwana mwalimu.
Kaka, nenda kwenye peji yangu Instagram ya Mwalimu Yanga, peji zote ameripoti goli 17-1.
Wapi?
Na Azam tumesema anaenda kuzurura, kapigwa goli 3-0. Sasa hiyo ndo majibu ambayo nasema timu bora baki nyumbani. Nimekuambia Mavala, narudia tena, timu bora zote duniani washatoa jezi, timu zote. Man City ametoa jezi, Liverpool ametoa jezi, Manchester ametoa jezi, Young Africa ametoa jezi, Chelsea ametoa jezi bila mdhamini. Madunduka pamoja na Azam ndo hawajatoa jezi. Azam ametoa leo, Madunduka mpaka leo wanazurura hawajatoa jezi. Ndio maana nimekwambia ili wa timu kubwa unapimwa katika mambo makubwa makubwa kama hayo. Sasa tushamaliza. Na leo tumesema tumewaita kikao cha familia siku ya Jumamosi. Tunataka tuweke burudani. Umeambiwa kuna wasanii 1000 atakuwepo Benjamin Mkapa. Tunaenda kuvunja rekodi yetu. Msimu uliopita wasanii kama 100. Sasa Jumamosi wasanii 1000. Unataka nini mwananchi? Njoo umuone finalist wa CAF wanacheza siku ya Jumamosi.
Mwalimu.
Njoo uone pate burudani udambwi udambwi.
Mwalimu, umeona usajili wa mamongeza mtu mwingine Chilunda mwamba mwenyewe ambaye alikuwa pale Azam FC.
Naam. Sasa
Una hatari. Hatari mnyama anaweka mambo.
ndugu yangu ndio nikwambia yale makosa nimeongea pale, nimetoka leo hospitali ya Muhimbili, nimesema waongeze vitanda. Yaani Moi, nimekwambia hivi, wewe unamfahamu Idi Shabani Chilunda, unamjua wewe?
Namjua.
Akiwa Azam ni injury muda wote, yuko bench, yuko hospitali. Simba wanaenda kuongeza tena wagonjwa wengine, wamemwacha Ngoma ambao ni mgonjwa, anaumwa mpaka kuna nywele, wakamleta tena Onana ambao kwa mujibu wa Masudi Juma wanasema huu ni injury, chronic injury. Onana amekuja pale, amekuja Idi Shabani Chilunda na injury. Sasa tukisema madunduka kama sehemu yao pa stahili ni Muhimbili, maana yake ni nini? Ndio hii ndio tafsiri yake sahihi. Sasa hao watu lazima tuambie ukweli. Na mashabiki wa Simba, wenyekiti timamu ambao mimi nafahamu mimi wako watatu, wenyekiti timamu ambao timamu. Yuko Kiza Pambakali, yuko Ubungo, mwenyekiti timamu. Yuko anaitwa Mchekenje, yuko Mweshibapa, mwenyekiti timamu. Pamoja na Brother Francis kutoka Canada, hao ndio wenyekiti timamu. Hao wanapinga, wanasema usajili wa msimu huu wa Simba ni hovyo kuliko msimu uliopita. Msimu uliopita walishindwa kufanya selection, kuchagua wachezaji bora, si ndio? Walisajili lakini wakuchagua majeruhi kama msimu huu. Wamleta majeruhi sawa wadogo, lakini msimu huu majeruhi, yani chronic majeruhi wamepatikana ni Simba. Leo unafahamu, leo kama unajua kabisa, leo anaachwa Miquissone National, sio kwa sababu potential, kwa sababu ya injury. Kapelekwa kule Abda, amekuwa injury, amecheza mechi mbili katika mechi 50. Kwa maana yake ni chronic injury. National akasema huyu mchezaji hastahili, wakavunja mkataba. Yaani mchezaji ambao mwenye historia ya injury, wewe unamleta kwako kwenye ligi nafasi ya 6 barani Afrika. Tunaonekana sisi wote Tanzania kama hatuheshimu ligi. Ni muda mwafaka.
Pana mtu wa scouting pale lakini mwalimu.
Huyo scout, professional scout huyo ndo msimu uliopita alikuwepo Coastal Union.
Kuna professional scouting msimu huu amemsajili pale.
Kama unafahamu. Huyo ndo mleta, kuna mtu mchezaji anaitwa kipa Yusufu Ndukumana kutoka Coast. Coast amemwacha. Huyo ndo alimleta Akpan kule Coast. Wote ameacha. Kwa yule maana yake sio scout. Yaani scout leo aende kumsajili mchezaji Miquissone. Amekaa miaka mitatu hajacheza mpira kwa msajili. Yaani leo scout leo hawa Simba waende kumchagua Idi Shabani Chilunda. Mchezaji hajacheza Azam. Yaani Azam yule ambao mbovu hajapata nafasi, yuko nje, Simba aenda kumsajili.
Kwa hiyo sasa mwalimu, ngoja tuweke sawa.
Haya ndio makosa ambayo mimi
Kwa usajili wa mwaka huu unaona mnyama amepatia wapi?
Kwa msimu wako.
Onana, Chimalon, kuna mtu anaitwa Fabrice Ngoma, kuna mtu Duchu, Chilunda na wengine ambao unaona.
Kwanza mimi nakwambia kitu kimoja.
Nani amepatia?
Katika msimu huu mpaka sasa hivi asilimia 99.9 hamna mchagua mchezaji hata huyu.
Sahihi, mchezaji sahihi nakwambia sahihi. Hebu niambie kwa mfano, wewe una Duchu, una Kapombe na Duchu, unaenda na nani?
Kapombe na Duchu.
Hey, national team Kapombe anaanza, Duchu wenyewe kwa kule acheze. Simba nyele aliondoka kwa mkopo akarudi tena kwa mkopo. Una Duchu na Kapombe anaanza nani? Kwa maana yake atakao msajili mchezaji ambayo yule ambaye kule kosi ya kwanza atolewe aje yule pale mchezaji awe kama replacement. Yaani leo unamweta Duchu maana yake wenzake ni mdogo kuliko Kapombe. Si unanielewa? Aya niambie, una Chilunda na Baleke anaanza nani? Anaanza nani? Sema ukweli, anaanza nani? Baleke pamoja na ubovu wake anaanza Simba, unamleta Chilunda. Chilunda anaweza kuwa kwa Baleke. Si unanielewa? Leo niambie, amfanya kaka una nani? Una Kiombo. Kiombo na Chilunda nani bora? Bora Kiombo ameonesha, ameenda Mamelodi, amecheza Singida, amecheza Mbeya City, hata Simba kuna cheza. Huyu Chilunda Azamu mbovu hajacheza. Unasemaje ni bora kuliko Kapombe? Ah, no. Tuzungumze mpira wa nchi. Tunaomba tuheshimishe mpira wa nchi. Haya mambo anatakiwa useme wewe. Yaani nyinyi waandishi atakao mpaze sauti, kwa sababu ligi yetu itaonekana ni dhaifu kwa ajili ya hivyo. Haya sana mashindano ya kimataifa msimu huu hata makundi hayatoboi. Msimu huu kwa usajili huu Kaka, nikwambia Nikwambia Simba iliyopita msimu uliopita ilikuwa ni dhaifu kuliko Simba yote.
yake afiki. ameenda mara 4.
Si ndio? Mwalimu. Simba msimu huu kwa kikosi kile watoboe makundi labda apewe EF kwa wabovu wabovu.
Crazy Rocket now available on PMBet.